Nasoma uhasibu hapa Arusha Njiro. Changamoto zipo nyingi. Kwa mara ya kwanza kuripoti hapa IAA, nilikosa hostel za ndani ya chuo, nikapata za nje ya chuo. Changamoto zipo nyingi sana. Mfano, unatoka saa 1 usiku chuo, unategemea uende kujisomea baada ya kutoka kwenye vipindi, ukabrush ulichokisoma siku nzima. Kwa hiyo unakuta unachelewa kwenda kusoma, maana imekuwa ni usiku, inabidi urudi hostel uje kesho yake maybe ujisomee.
Kwa majina naitwa Diana Anthony Mtui. Sababu mimi mwenyewe nilivyokuja nilikosa hostel za ndani kuta zimejaa, so nikaamua kutafuta za nje. Kwa changamoto ni kama mfano mvua ikinyesha matope, kwa hiyo unakuta natumia hela nauli ili kupata mfano daladala au toyo.
Hao ni baadhi ya wanachuo wanaosoma chuo cha uhasibu Njiro wakielezea changamoto ambazo wanakutana nazo hasa wanaokuwa katika hosteli za nje. Kaimu mkuu wa chuo hichi cha uhasibu Njiro ameeleza mikakati ya chuo hichi ikiwemo ujenzi wa hosteli mpya za kisasa ambazo zitapunguza kadhia hiyo ya wanafunzi wengi ambao wanakaa nje, lakini pia akaiomba serikali iwapatie kiasi cha fedha bilioni 20 kwa ajili ya kukamilisha miradi mingine. Hayo ameyasema kwenye ziara maalum ya mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu Omary Lumato, aliyefika hapa kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Wetu haya majengo kwanza ujue tunatumia force account, ni majengo ya chuo cha uhasibu, tunatumia force account katika kuyajenga haya majengo, na katika engineering estimates tunajua kabisa kwamba jengo kama hili litagharimu 900,000 kwa square meters, lakini hili jengo sisi tutatumia kwa 250,000 square meters. Hakuna gharama iliyo chini hapa nchini kama hii gharama ambayo chuo cha uhasibu inaifanya sasa hivi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa ujumla jengo moja unaloliona hapo nyuma, engineering estimate zetu zinatuzungumza kwamba tutagharimu karibu 5.2B, lakini sisi tunajua ya kwamba tutafanya chini ya hapo. Tutafanya chini ya hapo, na inaweza kukuta kabisa tunatumia karibu 3.7B katika kukamilisha majengo yetu. Kwa hiyo kila jengo moja, kila partition moja tunajua kabisa kwamba under force account ambayo tunaweza kuitumia, ile square meter ambayo tunaihesabu 250,000 ndio estimate tutakayoweza kujenga jengo letu la chuo cha uhasibu. Na tunachojivunia zaidi ni uzalendo, kwa sababu huwezi ukajenga majengo kama haya kama usipokuwa mzalendo. Ni lazima uwe na mzalendo, uwe na uchungu na mali za umma, usiwe ni mtu ambaye unatumia mali hizi kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo pesa inayotumika hapa tunaikusanya sisi wenyewe, ni fedha ya ndani tunaikusanya, ndio tunatuma, tunanunua sementi, tunanunua mchanga na mambo mengine. Na kuna sehemu zingine ambazo tunawatumia watu wetu wa kawaida tu, wanatumia muda wao na vyombo mbalimbali vya serikali tunashirikiana navyo, ikiwemo halmashauri ya jiji la Arusha. Sometimes wanatuletea magari yao hapa nao wanatusaidia. Katika ilani ya chama ambayo tunaitekeleza ni kwamba mazingira ya utoaji elimu bora kwa wanafunzi wetu, na wanafunzi wetu watapata elimu bora, mahali pa kulala bora, kwa gharama nafuu ambayo itakuwa na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba yatakapoisha majengo haya, sehemu kubwa karibu wanafunzi 500 watakaoweza kuishi ndani ya chuo. Kwa sasa hivi, wanafunzi 500 kwa block moja, ina maana block zote tunatarajia kwamba awamu ya kwanza wanafunzi 2000 watakaa ndani, lakini tutakapokuja phase inayomalizia mpaka upande ule wa kaskazini ni kuchukua wanafunzi 5000 ambao tutaweza kuwa accommodate mpaka mwisho. Huo utakuwa ni uwezo wa chuo, lakini kama tulivyosema awali, sasa hivi tunakaribia wanafunzi 10,000. Kwa hiyo bado mahitaji ya hosteli yataendelea kuwepo kwa chuo chetu cha uhasibu, na kwa sasa tuna uwezo pekee wa kuchukua wanafunzi 800, ni chini ya 10% ya idadi tulionayo. Mimi ningependa Mheshimiwa Rais alione sisi tunatumia force account kutekeleza miradi, tunatumia fedha ya ndani. Tunaomba support kubwa kama anavyotusaidia fedha hizi zinazopatikana na tunazitumia kwenye miradi. Tungeweza kupata msaada zaidi wa kifedha ili tuweze kufanikisha majengo yetu kwa haraka zaidi, hasa kufanikisha Tungepata fedha kama 20 bilioni hivi tuweze kukamilisha shughuli zote za miradi ya chuo cha uhasibu ambayo inatuzunguka sasa hivi, ikiwemo miradi ya postgraduate na hostel na kule Babati tunakojenga tunahitaji hizo fedha sasa hivi.
Kwanza kabisa leo tumefanya ziara ya kamati yangu ya utekelezaji ya mkoa wa Arusha ya vijana kutembelea miradi ya maendeleo katika chuo cha uhasibu Arusha. Hii ni kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja leo kukagua miradi hii. Kwanza kabisa tumeridhishwa na miradi jinsi inavyoenda, kwa sababu maelezo ya wataalam kwamba tunatumia fedha za ndani, kwamba fedha zile ni za kwetu sisi, ni fedha za ndani. Kwa hiyo tuwapongeze sana, kwa sababu ingekuwa anatumika mkandarasi inamaanisha gharama zingekuwa za juu sana, lakini kwa sababu ni mnatumia force account, kwa hiyo fedha imekuwa ni ndogo, na hicho ndicho tunachokitaka sisi, fedha ziende zikatumike kwa wakati sahihi. Kwa hiyo niwapongeze sana, kwa sababu katika utekelezaji wetu wa ilani tunahitaji sana uadilifu katika miradi hii ya maendeleo. Tungesema na tungemwambia rais kwamba tumetembelea chuo cha uhasibu Arusha, hatujaridhishwa, lakini kwa kweli tumeridhishwa sana na miradi hii ya maendeleo, kwa sababu kwa sasa tumeona kwamba mna asilimia chini ya 10 ya wanafunzi wanaokaa ndani za hostel, na ukiangalia asilimia karibu 98 ni vijana, na ndio maana sisi leo tumekuja kuangalia. Kwa hiyo tumeridhishwa kwamba majengo haya yakikamilika zaidi ya wanafunzi 2000 watakaa ndani, lakini bado haitoshi. Tuwaombe sana chuo muhakikishe kwamba hii miradi iendelee na hostel zijengwe za kutosha. La muhimu kwa sababu moja, sisi kama vijana ni taifa la kesho, lazima tuwe na mazingira mazuri ya wanafunzi kuweza kusoma. Wakikaa ndani wanapata muda mrefu na muda mzuri wa kusoma, na hata pia hali yao ya usalama inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu wanakuwa katika mazingira ya pamoja. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa ndani ya chuo ili waweze kuwa na mazingira mazuri ya kusoma. Nimesema nimewapongeza kwa matumizi mazuri ya fedha wanazozipata ndani, wanazitumia vizuri. Kwa hiyo wito kwa serikali na kwa Wizara ya Fedha, kwa sababu chuo kiko chini ya Wizara ya Fedha, ndio wenye fedha zao, waangalie vipaumbele na wakipe kipaumbele chuo cha uhasibu Arusha, kwa sababu wana vision kubwa sana. Wana vision kubwa sana. Wakikamilisha miradi hii wasapoti na miradi mingine. Kwa hiyo tuwaombe sana serikali wasaidie. Wawasaidie, na najua Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa chama atalisikia hili na atalitekeleza.